Angalia mechi ya Young Africans akiwa ugenini dhidi ya Wanamangush Coastal Union. Mechi ilikuwa ngumu kweli kweli, piga ni kupige, Baleke akaweka katika mpira, akaweka kambani mpira na Young Africans wakaondoka na pointi 3 muhimu ugenini.
Kabisa. Moja ya mechi ambayo nimeshuhudia mwananchi akitengeneza nafasi chache zaidi tokea msimu umeanza.
Kwa nini? Kwa nini?
Inawezekana sababu ziko nyingi. Pia Gamondi aligusia fatiki.
Ndio.
Ukiangalia Yanga na michezo 6 ndani ya siku 20. Simba na michezo 6 ndani ya siku 18. Unaweza ukaona hapo, kwa hiyo usitegemee utakutana na viwango sawa au mchezo sawa kama ule uliouzoea.
Ndio.
Lakini mwisho wa siku mchezaji mmoja mmoja na sometimes nini anasema ya kibinadamu
Fatiki. Maamuzi yale ya kibinadamu ya waamuzi.
makosa ya kibinadamu hivyo.
Makosa
Lakini ni mchezo ambao ulikuwa mgumu sana.
makosa ya kibinadamu yananufaisha timu zingine.
Ilikuwa mchezo mgumu sana. Kwa sababu gani? Huu mchezo ulikuwa unaweza kuamuliwa dakika 9 tu. Nafasi ambayo waliipata Coastal Union tena ni double chance kama ile nafasi ambayo waliipata Simba mapema dhidi ya Yanga.
Mabadi
Heda ya Maabadi inaenda na kula mwamba, inarudi rebound, Abdalla anaikosa, unazidi kuwaweka Yanga mchezoni. Dakika 25 Yanga wanakuja kufanya attempt ya kwanza ile ya kona na inazaa goli na ilikuwa ni target ya kwanza.
Ndio.
Lakini pia Dube nadhani akae kikao na nyavu.
Dube.
Dube
Hivi Dube kwenye ligi hivi tayari hana
ana goli.
bado hana goli mpaka sasa, lakini nafasi alizokosa Dube angewezekana akawa sawa na mwalimu pale juu.
goli bado mpaka sasa.
Kwa nafasi ambazo amezipata Dube na akazikosa, ingewezekana akawa top scorer pale na mwalimu pale juu. Alikuwa na goli 6 7. Ukiangalia na Kagera nafasi 4 Dube amezikosa. Juzi nafasi moja na michezo mingine mingi tu hapa katikati nafasi amezipoteza. Yanga nafasi 4 ametengeneza, nafasi moja kaitumia. Coastal ametengeneza nafasi 3, lakini nafasi kubwa 2 amezipoteza. Na pia dakika 49 Abdalla tena kuna nafasi aliipoteza. Kwa hiyo inakuja kuleta mtafaruku mkubwa kwenye lile goli, kwa sababu ni goli pekee ambalo limeamua mchezo, kwamba offside sio offside, Kibendera alikuwa wapi, Aucho kaugusa mpira hajaugusa, lakini vitu vingi vinatokea kwa haraka sana sana sana. Lakini kwa upande mwingine Coast kama angeweza kutumia nafasi na yeye angeweza kupata chochote kwenye ule mchezo. Lakini kiujumla nikienda moja kwa moja kwenye takwimu Maulid, tukiangalia takwimu za mchezo ule, Yanga walimiliki mpira kwa kiasi kikubwa, asilimia 67 kwa 33, pasi 100, japokuwa na uwanja umelalamika, lakini pasi 367 zilipigwa dhidi ya pasi 182.
Ndio.
Mashuti ambayo Yanga walipiga mashuti 7, 3 on target, 4 zikiwa off target, wakati Coast mashuti 5, mawili on target, matatu yakiwa off target. Lakini kwenye eneo lingine lilikuwa ni possession nimeiongelea na pasi nimeziongelea hapo. Crosses zilikuwa 5 kwa Coast, 4 kwa Yanga, na interception zilikuwa 16 kwa 18. Na hatari ambazo Yanga waliziondoa ni hatari 5, wakati Coast akiondoa hatari 7. Na unaona Yanga wanaendelea kupata clean sheet. Abubakar Khomeini ameingia mchezo wake wa kwanza, anaendeleza pale ambapo Diarra ameishia. Kalindwa vizuri, lakini na yeye kuna baadhi ya saves kazifanya, zinaendelea kumpa confidence, na hiyo inampa mwalimu Gamondi confidence kwamba kama Diarra atakosekana na mtu ambaye anaweza akacheza. Na mchezo ulikuwa na pressure sana ule kwa upande wa Yanga, kwa upande wa Coast wenyewe. Mwalimu mpya anataka kufanya kitu, lakini Yanga wana mchoko, wamesafiri, wamefanya rotation kubwa, watu hawajapata rhythm ambayo wamezoea, lakini mwisho wa siku alama 3 ndio sifa ya timu kubwa, kwamba hata kama mazingira magumu una uwezo wa kupata alama 3 na wachezaji wako mmoja mmoja anaweza akaamua matokeo. Hiyo ni kwangu mimi, ule mchezo ingekuwa sare ingekuwa fair. Sare ingekuwa fair kwa namna ambavyo ingekuwa fair pia kwa namna ambavyo wamecheza, lakini mwisho wa siku Young Africa mkaondoka na alama 3, hamna cha kubadilisha tena.
Coast angeshinda, Yanga kushinda.
Tutaongea fair pia, kwa sababu kama unapata nafasi uzitumii, wenzio wanazitumia, huo ndio mpira wa mguu. Kwa hiyo
Na goli ilikuwa offside au sio offside?
goli ni offside.
Basi sio fair Yanga kushinda.
Sio fair.
Goli ni offside, wala hakuna doubt. Lakini sisi tunapata faida.
Kwa jicho lako ulivyoliona.
Mimi mwenyewe mwanzoni mimi mwenyewe niliona hakuna offside.
Yanga
Lakini baada ya marejeo ya picha, watu kugandisha, kufanya nini na kuja kuona ni offside.
Yanga na Coast
Lakini mwisho wa siku tunarudi pale pale, teknolojia wenzetu huko, teknolojia tu wenyewe tumeona huko Erik ten Hag anavyolalamika.
Yanga na Coast nani alitengeneza nafasi nyingi?
Alitengeneza nafasi nyingi, wote walitengeneza nafasi almost sawa, kwa sababu ukiangalia nafasi ambazo wamezipoteza Coast ni the same nafasi ambazo Dube ameipoteza. Ya nafasi kubwa ni Dube tu ukitoa ya goli kwa upande wa Yanga.
Kwa hiyo Yanga nafasi moja.
Nafasi kubwa aliyopoteza ni moja.
Coast.
Coast nafasi mbili kubwa.
Kuna nafasi kadhaa Coast walizipata kwenye kipindi cha pili.
Ya, ambazo ni
Kwenye uso wa lango la Young Africans, kwenye D pale. Yaani pale kwa uchache unatakiwa at least umjaribu Komeni. Kwa uchache.
Na zote zilikuwa wanaweka off target.
Na zote minazi.
Na goli alofunga Yanga ni offside.
Offside ndio.
Hivi hapa.
Mbona kama unataka ni offside wala kuna kupepesa macho. Sawa. Anakutana ule mpira, anautuliza, anatani, anaweka. Ni offside.
Offside.
Kwa hiyo Aucho asingeugusa ingekuwa ni goli halali.
Aucho asingeugusa ingekuwa ni goli halali kwa sababu mpinzani ameurejesha mpira yeye mwenyewe.
Kwa makusudi tena.
Kwa bahati mbaya, maana sio makusudi.
Ingekuwa bahati mbaya ingekuwa sio.
Yes, bahati mbaya ilikuwa offside, lakini ya kwanza ni makusudi kwa sababu alikuwa na uwezo wa kutoa sehemu yote ile mpira, lakini kautulizia pale pale akauacha.
Kwa makusudi.
Kwa hiyo sababu Aucho kauingilia mchezo na tayari Baleke anatokea katika eneo la
Kwa
Offside.
offside na ndio wa mwisho peke yake. Kwangu mimi ni offside.
Bas unataka kuongezea kitu hapo wa timu kabla kwenda kumsikiza Gamondi au
Hiyo ndio kitaalamu hiyo.
Tusikilize makocha tuje tupige maneno matamu hapa.
makocha? Ngoja tuje na Gamondi hapo. Tuanze na Gamondi.
Three points very important for us to continue in fighting in this way. But in the pitch condition and some decision for the referee, I'm not happy at all.